Athari yake ya sigara inategemea na amount ya mtu ambaye amevuta. Kuna kwa kiasi gani. Kuna athari za muda mfupi na athari za muda mrefu. Nikija kwenye athari za muda mfupi wa sigara ambao mtu ambaye anaanza kuvuta, kwanza ina tabia ya kufanya mtu inapoteza uwezo wa akili, brain, na mfumo wa mishipa fahamu, ufanyaji kwa kazi unakuwa unashuka. Though kwa mwingine anaweza kuona kama inamletea alertness, yaani concentration yake inakuwa kubwa, lakini hiyo inapunguza uwezo wa mishipa fahamu na brain kufanya kazi. Vile vile ina tabia kuongeza pressure na mapigo ya moyo. Inaenda kuathiri kwenye mapigo ya moyo. Na ina tabia nyingine ambayo inapunguza flow of blood, yani mzunguko wa damu katika mwili, especially kwenye vidole na kwenye miguu hupungua. Maana yake ni nini? Maana yake hata skin temperature inapungua kwenye ngozi. Vile vile sigara inaleta athari yake, unajua, harufu mbaya. Ukiongea mwingine anakuwa hapendezwi na harufu ya sigara. Inapunguza, wengine inaita dizziness, kama kizunguzungu. Kuna ambayo inaletea kichefuchefu, maumivu ya tumbo, na mwingine anatapika, kuna nyingine inaletea kukohoa, na kukohoa kwa ikitokea mtu anakohoa, maana yake kwamba sigara ile nini, moshi wa sigara umeenda kuchefua mfumo wa upumuaji. Sasa ikitokea mtu akawa ametumia kwa muda mrefu, yaani akawa amevuta sigara kwa muda mrefu, changamoto kubwa ambayo anaongeza athari ya kupata kiharusi, stroke. Stroke na ambayo inaweza ikasababisha hata brain damage, ikaathiri ubongo kabisa. Vile vile imeonekana tafiti kwamba inaweza hata ikasababisha eye cataract, magonjwa ya macho, unaona, inaweza kusababisha. Au kuna wakati mwingine hii weupe wa jicho unakuwa wa njano. Wengine wanapoteza loss of sense, yani ile sense ya kunusa na kutest. Anakuwa hana uwezo wa akila chakula, hawezi kuhisi utamu wa chakula au hawezi kuhisi harufu ya chakula kwa sababu uvutaji wa sigara. Athari nyingine wa uvutaji muda mrefu, wengine wanakuwa wanakuwa ya njano, wengine kama vile yameoza.